Wa madhhabu salafi, na mapito ya watangulizi wema. Wa aimmatul khalafi, wa aimmatil khalafi, na maimamu waliokuja baadaye. Khalaf ni wale waliokuja baadaye, salaf ni wale waliotangulia. Khalaf ndio ile tumechukua sisi Waswahili halafu, tumechukua kwa Kimanga khalaf. Baada ya hapo manake waliokuja baadaye. Khalaf ni machipukizi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya, Suratu Maryam. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardi, mbotea, kwa neno jingine mbotea au machipukizi au matoto, kama yale matoto ya mgomba, yale ndo makhalaf, kwa sababu salaf pale ni ule mgomba wenyewe. Sasa khalaf ndo lile toto lake. Salum kule linaitwa toto la mgomba au linaitwa nini nyumbani? Kambu, pia linaitwa kambu. Ndio kambu, toto la mgomba, au wengine wanaliita mbotea. Mche pia, kwa mche kwa maana kwamba ndo unakwenda kupandikiza, ndio sasa inaitwa kambu. Kazinge kambu upande wake upande wako ngomba. Salum umemchokoza, kafurahi kweli, kakumbuka kwao huko. Sasa sisi ni kambu. Sisi ni kambu ya masahaba. Tumefahamiana eh? Masahaba ndo ile migomba yenyewe ya mwanzo. Sisi ndio kambu. Miche ndio khalaf. Tumefahamiana mpaka hapo? Sasa ndio mtu anakuwaje yeye ni kambu halafu akawe atakuja kuwa mgomba kama mgomba, lakini hawezi kuwa ule ule uliotangulia. Na ukenda kwenye science ndo kabisa, kwa sababu inategemea na ardhi. Unaenda kuchukua kambu, matoto ya migomba, ukaja ukapanda kwako, kule ulikochukua kule kulikuwa kuna rutuba zaidi kuliko hii ardhi yako. Isizae vizuri kama ilivyokuwa ikizaa ile ya kule. Inaweza kutokea hivyo. Nasema mazingira yetu tofauti na mazingira yao. Lakini turudi. Kwa hivyo akasema waimatul khalafi, na maimamu waliokuja baadaye wamekwenda anna man saddaqa bihadhihi al-umuri, aliyesadiki mambo haya tasdiqan, kusadiki jaziman, kwa uhakika kabisa, la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake, wala taradduda, wala kuingia na kutoka, kutia na kutoa, au atiati. Taradduda pia inatafsiriwa kuwa ni ati ati. Na huyu mtaalamu wa Kiswahili yuko hapa. Ati ati, kuna watu wanachanganya baina maneno mawili mzee, ati ati na gati gati. Ati ati ni shaka, gati gati ni nini? Wewe si mwalimu wa Kiswahili au umeshaacha? Gati gati maana yake nini? Ndio, kwa sababu kitu kikitia gati maana yake nini? Ndio kishapwewa au kishafunga hapo akiondoki. Gati gati maana yake ni mkwamo, kwamba kama jambo haliwezi kuondoka. Ati ati ni uamuzi uliokuwa haujaamuliwa, ni shaka katika kuamua, ndio ati ati. Na wakati mwingine zamani tulipokuwa wadogo sema ngoja nitie gati kwenye kibiru hichi, kwenye foleni. Unatia gati maana yake nini? Si vurugu unalipeleka. Lakini hili la pili la gati gati kama vile limepotea kwenye matumizi, limbaki hili la ati ati. Bila taradud, pasina ati ati, ndio maana yake. Basi kana mu'minan haqa, mtu huyo atakuwa ni muumini wa kweli. Muumini wa kweli wa kweli kweli, kwa sababu hana ati ati. Sawaan kana dhalika ambarahinin qati'a, ni sawa sawa kwamba jambo hilo litakuwa na hoja za wazi au zenye nguvu, au itikadatin jazima, au imani tu za nguvu. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kwa sababu jambo la kadari lina mambo mawili, ama uwe na barahini, hoja za uhakika, au uwe na imani tu ya nguvu, japokuwa hoja zenyewe za kutetea huna. Na nitakufahamisha, kwa sababu imani ina njia mbili. Imani ina njia ya kuipokea tu na kuiamini kwa nguvu zote, hata kama huna hoja. Na kuna nyingine umeipokea kwa hoja na unaweza kuitetea. Yako mambo sisi miaka mingi tumeamini bila hoja, lakini kwa nguvu kweli kweli inaokoa ikiwa imani ni sahihi. Lakini ya hoja inakusaidia hasa penye ushindani. Kwa mfano, umemwona nyoka, we si mtafiti wala hujui aina za nyoka, kinachokuja kwenye kichwa chako ni kwamba huyu ana sumu.
Na kwamba akiniuma mimi nitapata madhara, kama sikufa basi nitapata tatizo. Hii ni itikadi tu. Inawezekana nyoka yule katolewa sumu, nyoka yule kang'oka meno, au nyoka yule alishapiga huko kamaliza sumu yote pale, hana tena. Lakini nani atajaribu kumpelekea mikono? Una itikadi tu kwamba huyu matatizo, utamkwepa. Je, haijakuokoa itikadi hiyo? Awe hana hiyo sumu, kwani kulikuwa kuna ulazima gani wa kumtia mkono? Kwani samaki yule? Kwa hivyo umeepukana na salama, umeepukana na shari yake, sasa umekuwa salama. Lakini ukijua sasa hii ni aina gani ya nyoka, huyu hana sumu, au mimi na gloves nilizovaa hata nikimkamata akinipiga hapa atateleza. Sasa hizo ni hoja. Umenielewa vizuri hapo? Sasa kuna watu wanaishi kwa hoja katika kila jambo, na kuna watu wanaishi kwa imani tu katika kila jambo, na kuna wengine ndio wastani, kwamba akiwa na hoja anafuata hoja, akiwa hana hoja imani yake haidharau. Sasa ile kundi lilokuja sasa linasema hati dalil, hati dalil, linadhani kwamba kila binadamu anaweza kuishi kwa hoja katika kila jambo. Si kweli. Si kila mtu anaweza kuishi kwa hoja katika kila jambo. Ye mwenyewe kuna mambo hati dalili yatamshinda, tukiamua kuvinjari na kufanya ubishi. Lakini sisi zaidi hatuko kwenye ubishi, tuko kwenye kusomesha, kuleta tanbihi, watu wazindukane. Hatukatai kuwepo kwa hoja, lakini asidhani mtu kwamba kila jambo anaweza kulitetea kwa hoja hata siku moja. Wewe ukiulizwa kwa nini umekuwa rangi hiyo tu, ikiwa nyeupe ikiwa nyeusi, unaweza kuleta hoja, na wakati mwingine unaweza kushindwa kuleta hoja. Yako mambo utayaweza na yako mambo yatakushinda. Kwa hivyo yale utakayoweza fahuwa, nenda na hoja. Atakayokushinda, tizama imani na kuongoza vipi. Tizama imani na kuongoza, inakuongoza vipi. Atakuja mtu utapurugana naye, atakuuliza kama bangi haramu, nipe aya au hadithi. Utakimbilia kusema kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haramu. Atakwambia mimi navuta nyongo nzima na sipati nishai, najiona kawaida tu, labda naongeza hamu ya kula tu basi. Utamwambia nini? Hati dalili. Utaambia maaskara kathiruhu faqalilu haram, kilicholewesha kingi basi na kidogo chake haram. Atakwambia mbona mtu akipata tatizo la usingizi anapewa vidonge vya Valium, anakula analala, nena kwa dawa, kwa sababu kiwango chake cha ulevi ni kidogo. Uharamu uko wapi? Atakupeleka, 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 utafika mahala uwe hati dalili, hati dalili itakutanza mwenyewe. Tumefahamiana? Kwa hivyo yako mambo yana hoja za wazi na yako mambo yana imani jinsi ilivyopokewa, zote ni njia. Ukiwa mwanachuoni ni bora katika kila jambo uwe na hoja, na hata kama mtu wa kawaida unajiongezea elimu, kila jambo uwe na hoja, lakini uelewe vile vile kuna mambo mengine kwa hoja za kunukuu yanaweza kukushinda. Imefahamika? Ndio maana anasema sawaan kana dhalika ambarahina qati'a, ni sawa sawa kwamba jambo hili litatokana na hoja za waziwazi au tiqadatin jazima, au imani za uhakika kabisa. Wallahu a'lam. Wazee wetu wengi waliamini mambo, ukiwauliza aya yake hawajui. Kuna mtu anasali mpaka leo na kumuuliza hebu nipe aya inayokulazimisha kusali, wala haijui. Ile aya inamwambia yeye lazima asali, haijui, na yeye kusali anasali. Tusemeje huyu sasa? Hati dalil. Umenifahamu? Anakwenda chooni anajisaidia, ananawa, unamwambia hati dalil. Ataipata wapi aya na hadithi yeye kwa mtu wa kawaida ya kwamba kwa nini anachamba? Na yeye kaamini hivyo kwamba kama hakuchamba sala zake si sahihi. Hati dalil kwa kila mtu haiwezekani. Hatuwezi kutengeneza umma namna hiyo wa matrilioni ya watu duniani ukawape hati dalili, hati dalili. Hata principles za education zinakataa.
Kwamba unaweza vipi kueducate hawa bulk ya watu, rundo la binadamu hawa, unaoelimisha wote kwa kila jambo la dini yao wawe na hoja? Hiyo haiwezekani. Tumefahamiana eh? Yako yanayowezekana na yako yasiyowezekana. Faslun, kipambanuzi. Ajmaa 70 rajulan min at-tabi'ina, wamekubaliana watu 70 wanaume katika matabiina, wa immatul muslimina, na imamu wa Islam, wasalafu, na watangulizi wema, wa fuqahaul amsari, na wanasheria wa miji mbalimbali ya Kiislamu, ala anna, juu ya kwamba as-sunnata allati tuwfiya alaiha Rasulullah, mwendo aliokufa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali wa mwanzo wake aridha biqada'i llahi wa qadari, kuridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu na makadirio yake. Huo ndio mwendo mpaka Mtume sallam amefariki, hajalalamikia hata siku moja uamuzi wa Mwenyezi Mungu na kadari yake, kwamba ya Rabbi, kwa nini umeniumba mimi nikazaliwa katika familia ya kimaskini? Ya Rabbi, kwa nini mimi umenijalia utotoni sikupata madrasa au mwalimu wa kunifundisha? Hajalalamikia kadari na kadhaa ya Mwenyezi Mungu hata siku. Kwa nini umenifanya mimi mwembamba, wenzangu wana vitambi wamejaa manyama? Hajawahi. Mambo yote yaliyoamuliwa na Mwenyezi Mungu katika maumbile yake na maisha yake aliridhika nayo. Sisi sasa hivi kwa kuilalamikia kadari, wanadamu wa leo wamefika mpaka kwenye mambo ya ajabu. Mtu anazaliwa mwanamme anaona ni kosa, bora akawe mwanamke, na mtu anazaliwa mwanamke anaona ni kosa, bora akawe mwanamme. Na ishafika sasa hivi Ulaya watu wanabadili jinsia. Mwanamme akijiona mzuri mzuri anakwenda anauondoa mzigo huku chini, anatengenezewa sambusa, anafanywa sasa sajari, upasuaji, inatengenezwa sambusa kabisa. Lakini nje kwa muonekano anaweza kuonekana mwanamke, manake anaweza akadungwa mpaka sindano mpaka kifua kikajaa matiti, lakini ndani ya mwili wake hawezi kuwa mwanamke. Fuko la uzazi haliwezi kuingia wala hawezi kupata siku zake. Na katoka mwanamke kwa muonekano, kwa ndani bado ni mwanamume. Halafu na wanawake wanashindwa kujitengenezea kitu cha kiume, lakini yote ni kutokuridhia kadari. Wamefika huko hawaridhii Mungu alivyoamulia. Umeamuliwa uwe mwanamume, si kwa uamuzi wako, basi unasema kwa nini? Na mwanamke kaamuliwa mwanamke, anavaa nguo za kiume, anaikaza sauti, anajifanya mwanamume, tashbihan. Hilo tatizo. Jengine limejitokeza, watu kukataa rangi zao. Anakuwa mweusi alafu anakwenda anajipaka mkorogo aonekane mweupe. Na wako wengine weupe anajianika kwenye jua huko fukwe za pwani ili awe angalau mweusi mweusi, mwekundu mwekundu, aungue ungue, abambuke hivi kidogo. Nywele ndo kabisa anaza kipilipili, anakwenda anazitengeneza zinaonekana zina weaving, zina mawimbi, zina ghasia, na kwa hivyo hakubali. Zamani ilikuwa angalau watu wanachonga chonga meno hivi na nini. Ameno sawa, kuna wakati mtu anaweza kuwa na jino limezidi au imekaa vibaya, kuyachonga kuyaweka sawa, lakini kuchonga kwa mbwembwe, watu siku hizi wanabadilisha mpaka hizi rangi za mboni ya jicho. Zikuwa nyeusi anazifanya za blue, si anazifanya za chocolate, si wanafika kiplastiki, ali mradi wana mambo tele, hawaridhiki na Mungu jinsi alivyowaumba. Akina mama siku hizi kuna masindano na madonge na nini, wanajaza mizigo, shehena dude hili la kuchonga, sio la kutengeneza hilo, wanatengeneza madubana. Wanaume wanatengeneza vifaa vyao siku hizi vinakuwa virefu vinene, lakini vinakuwa kama mpira wa maji, vinatepeta hivi mpaka aekewe ubeleko. Twenzetu mwanangu, kwa msaada ubeleko, haji mwenyewe kwenye shughuli moja moja kwa moja mpaka apate msaada wa ubeleko wa kunyanyuliwa hivi. Hawaridhiki watu na maumbile, kadari ya Mwenyezi Mungu. Achilia mbali kwenye maisha, maumbile yao wenyewe wengine wanakuwa hawaridhiki. Haya, tusogee. Kuna maeneo tutapita kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu kila siku, tutavifasiri bila maelezo mengi.
Lakini yako maeneo tunaweza tukabaki kidogo. Kwa hivyo ridha bi qada'i llahi wa qadari, wa taslim li amri, na kusalimu amri kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wa sabru tahta hikmati, na kuvumilia chini ya hikma yake Mwenyezi Mungu, wal akhdhu bima amara Allahu bihi, na kuyashika aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, wa nahyu amma naha Allahu anhu, na kukataza aliyokataza Mwenyezi Mungu. Haya yako wazi. Wa ikhlasu al-amali lillahi, na kuitakasa amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya viumbe wala kujionesha. Walimanu bil qadari khairi wa sharri, na kuamini qadari khairi na shari, kitakachokuja ukikubali. Wa tarkil mirai, na kuacha ubishi. Waljidali, na mijadala. Na siku hizi ndio mambo yamekuwa mengi kweli katika zama za leo, ubishi na mijadala. Miraa ni ubishi hasa, ile jidali angalau kwamba huyu anasema na huyu anasema na ndio kile ubishi hatutaki bwana, sio yo, ule sasa ni ubishi umepindukia, manake una ushabiki ndani yake, hujui nani kasema, nani kapinga, nani kaunga mkono, vurugu tu. Waljadali, na mijadala, aljidali na mijadala. Walkhusumati, na ugomvi, fi dini, katika mambo ya dini. Dini haitaki mambo ya ugomvi, inataka mambo ya kuitana, kuelezana, adinu nasiha, na kupeana nini nasaha, sio kugombana mkafika mahala mpaka misikiti ikabadilika majina, msikiti Magumi, msikiti Bakora, msikiti Matofali, msikiti Mawe, msikiti Makonzi, eh? Walmashi ala alkhuffaini, na mambo haya kupangusa kwenye buti mbili. Unaona kaya sema wakati ule buti, sasa imekuja masoksi. Umeona ndio yale yale wakati ule mabuti yaleta mijadala ya watu enzi hizo. Sasa hivi mjadala huko kwenye buti, sasa mjadala uko kwenye nini? Kwenye soksi. Waljihadi maa kulli khalifatin, na kupigana jihadi kwa kushirikiana na kila khalifa, baran wa fajira, na akiwa mwema akiwa mwovu. Madhali tunapigana na makafiri, ule uovu wa huyu kiongozi wetu hatuutizami, tutatizama kuitetea dini kwanza. Tumefahamiana? Na hili linaziharibu sana nchi za Kiarabu. Utakuta wanagombana, alafu na kundi linaelekea kwa Wamarekani, linaelekea sijui kwa nani, dhidi ya Waislamu wenzao. Badala wenyewe kwa wenyewe kukaa pamoja kwanza, wakakaa wakafanya maelewano, wanakwenda kukamata watu wa dini nyingine kuwasapoti dhidi ya wale wenzao wa dini ile ile moja. Hata kama hawa ni Shia na hawa ni Sunni, lakini si wamo ndani ya wigo mmoja wa Kiislamu. Hata kama hao na msimamo huu na msimamo huu, lakini si ndani ya ule Uislamu. Tunashindwa vipi kukaa pamoja kupatana mpaka tukatafute mtu wa dini nyingine atunge mkono dhidi ya wenzetu katika dini ile moja? Hili tatizo kubwa sana. Wasalati ala man mata min ahli alqibla, na kumsalia yeyote aliyekufa katika watu wa qibla. Madhali ni Muislamu mwenzio ana kafa, basi itafaa kumsalia. Mwenyezi Mungu ana khiari yake baina ya kukubali ile sala yenu na kukubali. Sasa hivi washafika hawa wanatugawa, mara hawasalii huyu, mara huyu hawamsalii, wanaanza kutugawa tena katika mambo ya sala maiti. Tunagombana mpaka kwenye kumsalia maiti ambaye sote tunakubali kafa Muislamu. Tunaweza kutofautiana tu, alikuwa na mwendo mzuri, hana mwendo mzuri, sawa, hizo ni tofauti, lakini kuwa kafa Muislamu, kafa Muislamu. Sasa swala Mwenyezi Mungu kukubali sala ya maiti unaomuombea na kutokubali ni la Mwenyezi Mungu. Wewe si unaomba? Kwani wewe unafanyaje? Wewe ndio unampa pepo? Dua zenyewe zimekaa kama anavyosema Mwindi, matego matego. In kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayiati. Ikiwa mwema muongezee mema yake, ikiwa mbaya msamehe. So dua yenyewe ni matego. Kwani umekwenda kumwamulia we? Wewe si unamuomba Mungu? Sasa katika kumuomba Mungu kuna tatizo gani? Mimi simsalii yule. Humsalii vipi Muislamu mwenzio? Kule kwenye madhhabi ya Ibadhi liko pendekezo moja zuri katika dua, lasema Allahumma ighfir lilladhina tabu watabau sabilaka waqihim adhab. Mwenyezi Mungu asamehe wote waliotubia. Kwa hivyo na huyu kama katubia naye awe mo katika msamaha. Hakutubia, Mwenyezi Mungu ana khiari yake. Kwani kumsalia maiti ndo kumuingiza peponi? Sasa unaachaje kumsalia? Kwani kumtembelea mgonjwa ndo kumtibu? Sasa ukisikia huyu yuko hali mbaya, utakwenda kumtembelea uende kumtembelea? Utamtembelea mgonjwa mwenye hali nzuri tu? Mwenye hali mbaya hupati thawabu ukimtembelea. Twendeni bwana. Tumekuja na misimamo ya ajabu ajabu ya kutugawa, ya kutuvuruga.
Lakini nasema tuko kwenye kusomesha. Ingekuwa tuko mahala pa kukaa tukawa tunaelezana kwa hoja, tungekuwa na mengi kweli ya kusema. Na kwa sababu tunasomesha kwa mujibu wa kitabu kinavyoteremka pia. Wal imanu, na imani, qaulun wa amalun wa niyya. Kuna vitu vitatu, na bora angesema niyatun wa qaulun wa amalun. Weka alama kule kwenye nia, iweke namba 1, amal weka namba 2, kauli weka namba 2, na amal weka namba 3. Yeye kavifanya kavileta tu kwa mtiriko. Lakini kwanza uwe una nia ya kule kuamini. Kama mtu mfano hakuwa Muislamu, awe na nia ya kusilimu, halafu atamke ile shahada, halafu ndo aje kwenye vitendo. Kwa hivyo pana nia, yani dhamiri ya nafsi yake, halafu kauli anayotoa, halafu vitendo anavyovitenda. Niyatun wa qaulun wa amal. Yazidu bitaati, imani inaongezeka kwa mtii Mungu, wa yankusu bil maasiya, na inapungua kwa kumaasi Mwenyezi Mungu. Imani ni kama temperature, joto linapanda, joto linafanyaje? Linashuka. Kwa hivyo ukimtii Mwenyezi Mungu imani inakwenda juu, ukimwasi imani inafanyaje? Inashuka. Siku hizo wamekuja jamaa wanasema imani haipandi wala haishuki, iko hivyo hivyo tu. Nikawasomea siku moja ile aya, zadahum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna, atawaongezea imani na kwa Mola wao wanamtegemea. Sasa kama anawaongezea, kama haipandi itaongezeka vipi? Na kinyume chake kinachoongezeka lazima kiwe na tabia ya kupungua. Kitu gani kinachoongezeka alafu hakina tabia ya kupungua? Kikishakuwa na tabia ya kuongezeka na tabia ya kupungua lazima. Lakini tena nao nikasema ni mjadala, tukitaka tutakwenda, kuna aya kadha wa kadha zinazozungumza mambo kama na hadithi sahihi chungu nzima, lakini hatuko kwenye ubishani, tuko kwenye kusomeshana kwa mujibu wa syllabus ya kitabu chetu. Wal Qur'anu kalamullahi, na Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nazala bihi Jibrilu, kashuka nayo Jibril, ala nabihi Muhammad, kwa nabii wake Muhammad sallam, ghairu makhluqin, hayajaumbwa. Hapa pana mjadala wa zamani sana kwamba Qur'an imeumbwa haijaumbwa, lakini kwa maana hizi herufi na hizi karatasi na kitabu chenyewe hapana shaka yote vimeumbwa, kwa sababu kabla hapo hakukuwa na karatasi, hakukuwa na magamba, hakukuwa na wino. Lakini wanatofautiana ile maana ya Qur'ani makhluqi au si makhluqi, mjadala mrefu sana, lakini yeye kaigusa hiyo. Lakini nalo si la kutugombanisha, sote tunaamini kuwa Qur'ani haina makosa, na hilo ndo jambo la msingi. Tumefahamiana? Wasabru tahta liwa'i sultani, na kufanya subira chini ya bendera ya mtawala, alama kana bihi min adlin au jurin, vyovyote atakavyokuwa, akiwa mwadilifu au akiwa si mwadilifu. Tusipambane wenyewe kwa wenyewe katika dola. Akiwa mwadilifu tumuunge mkono, akiwa si mwadilifu tumnasihi, tumrekebishe, tumuongoze, tumshauri ili awe mwadilifu, lakini sio kuanzisha vita dhidi yake kwa sababu ni Muislamu. Ukianzisha vita dhidi yake unawapa nguvu makafiri. Na hili makundi ya harakati za kidini za kisasa hawakubali, kama haya makundi ya Hizbu Tahariri, sijui makundi nini, liko Hizbu Tahariri, liko kama lile la Al-Qaida, liko na kundi jingine Hizbu Tahariri na nini Islam nini Daula Islamia, Hizbu Tahariri, makundi kama haya wao hawakubali, wanataka vita tu, hata pamoja na Waislamu wenzetu. Sisi tunasema waliokuwa Waislamu wanatawala, si vita tena, sasa ni nasaha, kuambia bwana tufanye hivi badala ya hivi, tufanye hivi badala ya hivi. Wao wanaamini kwamba ni vita. Wala nakhruju ala al-umarai, wala tusiwaasi viongozi wetu bisaifi, kwa upanga. Wa in jaru, hata kama watatoka kwenye mstari. Wala nukafiru ahadan min ahli alqibla, wala tusimwite mtu yoyote kafiri katika watu wa qibla. Yani nataka kusema hakuna jihadi dhidi ya kiongozi Muislamu, kuna nasaha tu. Jihadi ni dhidi ya kafiri tu, sio dhidi ya Muislamu mwenzio. Kuna hilo kundi linaitwa kundi la jihadi. Na ajabu ya Mungu, makundi haya, kundi la jihadi linaanzia jihadi dhidi ya Waislamu, sio jihadi dhidi ya wasiokuwa Waislamu. Basuhum bainahum shadidun, wamechukua ile mambo ya Kiyahudi sasa, kwamba wenyewe kwa wenyewe ndio mpigane sana. Wa inna amila bil kabairi, hata kama huyo kiongozi au watu watafanya makosa makubwa, Illa in istahalluha, isipokuwa kama watahalalisha pale tutapambana. Lakini wakikubali kuwa ni haramu, ikawa mtu anafanya kwa kujiibia tu, tutafanya kazi ya nasaha, sio kazi ya kupigana naye jihadi. Ama akitangaza nchi yangu mie zinaa halali, huyu sasa ndio vita. Tumefahamiana vizuri hapo? Wala nashhadu li ahadin min ahli alqiblati bil janna, wala tusimshuhudie mtu yote katika Waislamu watu wa qibla kwamba ataingia peponi, li khabarin, kwa sababu ya hadithi ata bihi imekuja, au li khairin, au kwa sababu ya khairi aliyoifanya, illa man shahida lahu nabii, isipokuwa yule ambaye mtume ndo ameshuhudia. Sisi hatuwezi kusema yule mtu wa peponi radhiallahu anhu fil janna mpaka mtume ashuhudie, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa ushahidi wa kumuingiza mtu peponi hapa hapa duniani, si letu hilo. Tumefahamiana vizuri hapo? Walkafu amma, na kujizuia na kile ambacho shajara kimezoza baina ashabi, baina masahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani migogoro ya masahaba, sisi tusijifanye waamuzi, hapa fulani alikuwa sawa, hapa fulani alikuwa rongi, na kwa hivyo huyu atakwenda peponi, yule atakwenda motoni. Tusifike huko. Sisi tuyafanyie uhakiki kwa kiasi fulani, na tunaweza tukasema kwamba hili hatukubaliani nalo, lilikuwa mtihani kwao, tutafanya hivi. Tuwe na lugha ya adabu katika kujadili migogoro ya masahaba. Kama babako na mamako wakigombana wakaachana, wewe tena useme pale faza bana alifanya makosa makubwa. Hiyo si yako. Tumeelewana vizuri hapo? Wewe uzungumze tu, wazee bwana walipata mtihani wakatengana, basi tumelelewa hivyo, tumefika, inshallah Mungu awasamehe na nini. Unaona mambo kama hayo. Lugha yetu iwe ni lugha ya kuwapenda na kuwatakia rehema kuliko lugha ya kwenda kuchochea ugomvi baina yao. Na hili ndio linalotofautisha sisi na sehemu kubwa ya Shia. Si wote, lakini sehemu kubwa ya Shia wako namna hiyo. Wengine wako moderate. Na hata hawa jamaa washaingia tena sasa masoksi kuanza kuyazungumza mambo ya migogoro tena ya masahaba kwa namna ya kuanza kuweka makomenti. Wakati miaka na miaka sisi tuliyanyamazia mpaka mtu akifikia kiwango cha juu cha kusoma historia ya Kiislamu ndo anaweza kwenda kuyajua yale mambo. Huku chini ilikuwa hatuyaleti. Hasa mtu anaanza kuja kueleta huku chini. Nimemsikia mmoja siku moja katika watu wao anazungumzia hiyo migogoro na nini kwenye CD, watu wasikilize wote, migogoro mikubwa tu ya masahaba. Tena katika namna ambayo inakuletea picha ya ajabu ajabu. Ni sasa naye kukaa barazani ukasema babangu na mamangu juzi walipigana, wamepigana magumi huko. Ukimwona baba kavimba vishavu, kapigwa mchi na mama yule, usimuone vile. Ina faida gani hiyo? Si unajikashifu tu. Lakini kama mmekaa kaja baba yenu mdogo, nani, shemeji, mjomba, sio mnaambia bwana tulimuona mama akimpiga mchi baba wa shavu pale, au baba kafa. Yale mnayazungumza ndani kwa ajili ya kutengeneza, sio mnayatoa ukumbini, mnayatoa nje kwa ajili ya kuwapa watu faida. Haya. Wa afdalul khalqi ba'da rasulillahi Abu Bakar, na mbora kiumbe baada ya Mtume sallam Abu Bakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Ingawa hili tunapishana wenyewe kwa wenyewe Waislamu humo ndani. Shia wanasema kwanza ni Ali, na hao wengine hata hawatii katika ubora. Ibadhi wanasema sawa Abu Bakar na Umar, lakini Uthman na Ali vyovyote itakavyokuwa. Lakini Abu Bakar na Umar kwanza kweli Abu Bakar alafu Umar. Uthman na Ali vyovyote itakavyokuwa. Umefahamu vyovyote itakavyokuwa? Sasa Sunni ndio wameweka utaratibu. Shia wanasema hata ni Ali tu, Abu Bakar, Umar na Uthmani hawa hawana daraja lolote. Tunayo, lakini nimesema haya si ya kuyapeleka sana nje katika kuelezea kwa nini hao wamesema hivi, kwa nini hao, mpaka katika kusomeshana hivi mnaweza mkaelezana. Lakini mtu anaweka muhadhara au khutba anazungumzia hayo tu, anatafuta kujenga nini ndani ya Uislamu? Mifarakano, sio kujenga umoja. Ajmaina radhiallahu anhum ajmaina, Mwenyezi Mungu awe radhi wote hao, ndio msimamo wa Sunni. Wanatarahamu ala jamii azwaji nabii, na tunawatakia rehma wake za mtume wote, wa auladi na wanawe wote, wa ashabi na sahaba zake wote, radhiallahu anhum ajmain.